Kuendelea kusikilizwa sababu ni baraza la wazi.
Kwamba taarifa zao wawasilishe.
Sasa unauliza yale malipo yanatumikeje? Maana fedha zile, maana mpango wa kuweka vyombo hivi vya watumia maji kwenye maeneo yetu ni kutaka wakusanye fedha alafu waendelee kupanua miradi ile iliyoanzishwa. Kama mradi ulifikia kituo B, basi kesho angalau wasongeze mpaka kituo C kuwafikia wananchi. Hasa kwa mfumo huu wa fedha ambazo zinakuwa hazieleweki vizuri, manake mradi ambao wameutengeneza wenzetu wa TARURA wametujengea hautapanuka. Maana tutaanza kuwaomba wenyewe wapanuke. Lakini lengo lao mfumo ni kutaka chombo hiki kipanue mradi. Hatujajua nini kinachofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Ili ionekane kwamba kata zetu zote ziwe sasa zinahudumiwa na ugawaji wa maji. Kama yataishia kwenye maeneo tu pale, kameonekana kama kamradi ka watu wachache. Mheshimiwa, nimuombe tu mtaalamu wangu aende na hilo. Asante sana.
DC unapoalika kidogo wabishi na hawataki kuleta taarifa ya wazi ya matumizi ya fedha na makusanyo, hawataki kuleta wazi. Hebu watuambie kuna mpaka gani kati ya vyombo hivi CBOs na viongozi wa maeneo husika? Kuna mpaka upi ambao hawataki sisi tukatambua, kwa sababu mradi uko chini ya vijiji vyetu na kata zetu? Kwa nini wawe na ukakasi kuwa karibu na sisi na kutoa taarifa ya fedha na matumizi ya miradi ambayo tunaendesha pale?
Pale grupu kubwa hata kuwahoji kwa nini maji hayatoki. Vijana wale hawana jibu. Alafu ukiangalia sijua mnatoka wapi, hawakai eneo husika. Wengine hata namba hata kama akikupa namba hana uwezo hata aje amalize tatizo hilo. Haya, wapo viongozi wa kanda, unapoenda unapowapigia hapo Ibindi, ngoja sasa kuna chombo kije cha milioni 1 hivi, lakini unaweza ukasimama. Kwa mfano kuna kituo pale Ibindi, vituo leo nimekutana na watu wengi mno wana mavyombo wanaenda mtoni tu kwenda kuchota maji. Ni kitu cha aibu kubwa sana. Ukiangalia kuna vituo tayari vimeshawekwa lakini maji hamna. Inasikitisha sana kwa kweli. Haya, ukusanyaji wa pesa, wanakusanya hela nyingi. Sasa chombo cha milioni 1 kinachotakiwa kije kiweke ndio iwe dawa ya tatizo lile. Inakosekana pesa, lakini makusanyo wacha wacha wacha. Ibindi pale, ndugu zangu, unaweza ukashindwa hata kupata jibu. Ndio kata iliyoongoza hata uvutaji wa maji kuja kwenye majumba yetu. Watu karibu 70 na kitu wamevuta kwa muda mfupi tu, hata mwaka hajamaliza maji yameshafika hivi. Lakini cha ajabu hakuna lolote linalofanyika pale. Ndugu zangu, nimuombe mtaalamu wangu aende na jibu la kutosha. Katika kata ile bado kuna tatizo kubwa mno.
Lakini kwa bahati mbaya wakati RUWASA wamekuja kujenga tenki, lakini pia na kuboresha ile miundombinu ilikuwepo pale, yale maji ikaonekana kule ambako pia ilikuwa imelengwa kwenda Kanoge A wakakata, kwa kabaki anatoa huduma ile eneo la senta. Na kule pia kuna miundombinu, kuna matenki yapo, kuna mabipi hayo. Wale wananchi imekuwa ni mgogoro kila siku, wanalalamika haya maji yaletwa kwa maana ya vijiji vyetu vyote. Sasa kwa nini sisi mlitupunguza na hali ya kuwa mmekuja kuboresha mradi umekuwa mzuri lita 100,000, wakati mwanzo tulikuwa tunatumia lita 30,000. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejaribu sana kuwasiliana na watu wa RUWASA, majibu bado hayajatoka. Kwa manager
Na malengo yetu ni kuhakikisha miradi ambayo tumeijenga inakuwa endelevu, na ndiyo maana katika zile kamati zetu waheshimiwa madiwani ni wajumbe wa zile kamati. Lengo lilikuwa ni hilo, ili zile CBUSO ziweze kusimamiwa vizuri, lakini pia tuhakikishe tunatunisha mifuko yao, kwa maana ikitokea changamoto katika hiyo miradi basi inatatuliwa kwa wakati. Wote watakuwa wanalipa maji kupitia control number. Ukilipa control number moja kwa moja fedha itakuwa inaingia Benki Kuu. Kwa hiyo hawa watu wakitaka kutumia lazima waombe kwa ule utaratibu. Kwa hiyo matumizi yale yote ya hela mbichi, sijui huyu kakusanya kaingia tamaa kafanya nini, hayata kuwepo tena.
Mita zifungwe kwenye taasisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zile zitatusaidia kuondoa haya madeni na kulazimishana ambako sio kwa lazima, kwa sababu unit zikiisha Automatic maji yatakata mpaka aweke unit zingine, na haya madeni ya kulimbikiza yatakuwa yanaelekea mwisho.